Haitoshi. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna wengine wamekaa ovyo ovyo, yani vibaya vibaya, hawajakaa vizuri kama wako kanisani. Kaa vizuri kama umeketi kwenye kiti, egemea benchi vizuri kabisa. Mikono wapi? Haya, alafu kichwa wapi? Huku. Tunamsikiliza Roho Mtakatifu, tunamsikiliza Mungu, neno lake tunalisikiliza liweze kutupatia nini anaagiza Mungu katika siku hii ya leo. Wapendwa ndugu zangu, ni adhimisho la Dominika ya 25 ya mwaka A wa kanisa. Dominika ya 20 na ngapi? Mbona hamniangalii? Hivyo hivyo macho huku. Tunapoadhimisha misa hii takatifu, tunamuomba Mungu na kumsihi sisi ambao sote katika kanisa lake ujira atakaotulipa ni wa dinari moja. Tumebatizwa kwa nyakati tofauti, tumezaliwa kila mmoja na wazazi wake, ndugu zake, kabila, lakini tumekusanywa na kitu hiki kimoja tu, imani moja, ubatizo mmoja. Imani moja, ubatizo mmoja. Lengo Mungu anataka dinari yetu iwe hii moja tu, ndio ufalme wa mbinguni. Na ametuweka duniani kama shamba lake la mzabibu, kusudi sisi watoto wake tutumikie ipasavyo kila mmoja mbinguni, tukapate dinari moja tuliyokubaliwa na kukubaliana naye. Yeye amesema kwamba anapenda wote tukapate furaha za uzima wa milele kwa ubatizo wetu, kwa maisha safi ya kiroho tufike mbinguni. Wenzetu wako walioulizwa, kwa nini mmekaa namna hii? Mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Jibu lao lilikuwa kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Mlisikia jibu hilo? Ndio. Ndio. Jibu hilo tulisikia wenzetu walipoulizwa, mbona mmekaa tu hivi kama kwa hasara, hamna hata kazi mnayofanya? Mungu anataka tufanye kazi kusudi tupate ujira. Ujira ni kupata ufalme wa mbingu, kupata mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Kwa dinari ubatizo tuliopewa, ubatizo tulionao na imani moja ndio inayotusindikiza kupata dinari, ndio ufalme wa mbinguni. Lakini anapenda tufanye kazi katika kubatizwa kwetu, tuishi maisha safi, tuishi Ukristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo kama unavyotuona, tukisubiri ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Kumbe changamoto ya ajira, ndugu zangu, ni ya tangu enzi ya tangu zamani. Vijana wapendwa mliokusanyika katika adhimisho hili la misa takatifu, ajira ilikuwa ni changamoto na ni tatizo ambalo halijaanza kwetu sisi leo. Tuna shughuli fulani, tuna ujuzi fulani tunao, hata wa kutengeneza tu sabuni za maji, hata kutengeneza tu vitu fulani fulani, maandazi na kadhalika. Yesu anatufundisha leo hii kwamba kumbe changamoto ya ukosefu wa ajira ilikuwepo tangu kabla. Changamoto hiyo bado ni kubwa. Hata mazingira ya kujiajiri pia sio rafiki. Mwisho wa siku maisha yanabaki kuwa fumbo gumu, ngumu sana kuelewa Mungu anataka tufanye nini. Kristo Bwana Yesu katika mfano wa leo ana akithibitisha kilichonenwa na Nabii Isaya katika somo la kwanza tulilosikia, kwamba Mungu anapatikana, yupo karibu nasi hivi, tukimtafuta tunampata, naye kwa wengine, naye kwa upendo wake anatutafuta na anatuajiri shambani mwake. Wengine asubuhi mapema, na wengine anatuajiri jioni, na wengine mchana, alasiri na kadhalika na kadhalika. Mshahara ni mmoja, na halafu anatuangaliza kwamba tusipokuwa makini, basi wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Cha muhimu hapa sio muda wa kufika, bali ni juhudi na utendaji kazi mwema kwa muda mchache tunaopewa, muda mchache tuliopewa na Mungu. Wapendwa ndugu zangu, watoto na vijana na ninyi wakubwa mliokuja katika adhimisho la misa takatifu, mfano wa leo Unawapa thamani watu wadogo. Yesu anawapa thamani watu wanyonge. Yesu anawapa thamani watu waliojitenga na waliotengwa, walioachwa na walioshindwa kufikia malengo yao. Watu wasio na kazi na hivi wanadharauliwa katika jamii. Sio jambo la kawaida kwa ajili vibarua mchana wa jua kali, adhuhuri au jioni. Lakini bwana huyu wa shamba anafanya tena, anazungumza yeye mwenyewe mara kadhaa katika siku, pamoja na umuhimu wa kazi yake ya shambani, lakini anaonekana kuguswa na kujali hatima ya watu wasio na kazi, na anawasaidia kadiri ya uwezo wake kujibu changamoto ya ajira. Mtu huyu anajali hali njema ya wote hivi kwamba anawapa mshahara wa kufanana, tofauti na ilivyo katika mifumo ya jamii zetu ambapo mtu wa chini ndiye anayeteseka kwa kazi ngumu kuliko bosi, lakini mshahara wa bosi ni mkubwa mara kadhaa mara kadhaa. Hapa tunapata somo la ubinadamu, somo la utu, somo la kujali, somo la upendo kamili kutoka kwa Mungu usio na ubaguzi. Halafu wapendwa ndugu zangu, kuna wafanyakazi walioanza asubuhi, nao wana mengi ya kutufundisha, hasa uvumilivu, lakini pia ustahimilivu wao katika kazi siku nzima, tena juani. Sio wavivu hawa, watumishi bora kabisa, wakiipitisha siku ya kazi katika viwango vinavyotakiwa bila uvivu. Hata hivyo, wanao upande wa pili wivu na kijicho kwa binadamu wengine walioajiriwa baadaye. Walitamani hao aidha walipwe pungufu kuliko wao au wao waongezewe zaidi. Wakasahau kwamba kila mmoja ana mkataba binafsi wa kazi. Wakasahau pia uhuru wa mwenye mali zake katika matumizi yake. Wakasahau pia kwamba hata hao wa jioni wana familia zinazowategemea na kwamba hawajafanya makusudi, ila ni changamoto za mfumo wa jamii kuhusu uchumi na ajira. Naye bwana wa shamba anajipa muda kuwafundisha somo la utu na heshima na makubaliano. Kwa hiyo wachukue kadiri ya makubaliano, wasiwe na macho maovu kwa mema wanayoyapokea kwa wengine. Nasi leo hii, wapendwa ndugu zangu, tuombe neema ya kutofanana na kundi hilo katika kipengele cha wivu, kijicho na husuda, bali tufurahie pia mafanikio ya wenzetu katika hali zote na katika kila linalowapata. Tunapo tafakari maisha yetu, tunaona kwamba wengi wetu tupo katika kundi hilo la mwisho. Tunalipwa posho ya siku nzima kwa kazi tuliyoitenda kwa saa moja tu. Maana yake tumefanya kidogo mno katika kuutafuta ukamilifu unaotuongoza kwenye utakatifu. Kama bwana wa shamba angetaka tulipwe kadiri ya kazi tulivyoifanya, wengi wetu tusingeiona mbingu. Tunadaiwa mengi sana, hasa yanayohusu imani, hasa yanayohusu maadili na wajibu, uwajibikaji na wajibu zetu katika familia ya binadamu, na zaidi sana kama Wakristo katika kanisa la Mungu. Tuseme nini? Basi wapendwa ndugu zangu, katika ukimya, kila mmoja wetu binafsi aingie ndani ya dhamiri yake akiutafakari utendaji wake na hali yake nzima kimwili na kiroho katika wajibu anazopaswa kuzifanya, halafu bila kujionea aibu aamue yeye kuwa ni mtumishi aliyeingia shambani saa ngapi, na kama mshahara anaoupokea, yani neema na baraka za Mungu, ni halali kwake au hapana. Kisha apige magoti na kumshukuru Mungu, kufanya toba na kuanza kujitahidi kwa moyo wote. Ni huruma yake Mungu kwamba wote tuongoke, haijalishi lini. Mbele zake zote, mbele zake sote tupo sawa. Waamini waliobatizwa utotoni, waliobatizwa katika ujana, waliobatizwa katika uzee au uzeeni, waliobatizwa katika hatari ya kufa, waliofanya mafundisho au hawakufanya mafundisho, tunayo thamani sawa mbele za Mungu, mbele za macho ya Bwana. Mawazo ya Bwana si mawazo yetu.
Nia ya Mungu kutufanya wabatizwa katika nyakati tofauti, nia ya Mungu kumfanya padre, nia ya Mungu kumleta katekista, nia ya Mungu kuwapa watoto waweze kuja hadi kanisani na kusali pamoja na wakubwa kama hivi. Nia ya Mungu ina kitu mbele zake. Nia ya Mungu kutukusanya sisi vijana si hivi hivi. Nia yake Mungu ni kubwa. Tunayo thamani mbele ya Mungu, ndio maana ametukusanya. Nabii Isaya amesema, na njia zake si njia zetu, yupo juu sana, ni ngumu Mungu kumwelewa na lugha yake ni ngumu, lakini lugha hiyo ya wa kwanza kuwa wa mwisho ni muhimu kuielewa. Tusaidiane katika safari yetu ya maisha ili sote kwa pamoja tuweze kumfikia yeye Mungu huko mbinguni, tukalipwe ujira wa dinari moja, ndio furaha za uzima wa milele, ndio ufalme wa mbinguni. Mwishoni tujikumbushe, tusisahau muda tuliopewa wa kazi ni mdogo sana. Mimi padre nimepewa muda mdogo na mfupi sana wa kazi. Kutoka sasa sijui nitakufa lini, lakini siku yoyote, muda wowote unafaa kuwa kwangu ni kifo. Maana Paulo ametuambia kama tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Mimi kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Tunafahamishwa kwamba kazi tuliopewa ndani ya muda tuliopewa ni mdogo. Jua litazama hivi punde siku hii ya leo, nasi tutasimama mbele za Bwana. Tulishike neno la Mtakatifu Paulo alilotuambia katika somo la pili kwamba mwenendo wetu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Kwetu kuishi iwe ni Kristo na kufa iwe ni faida. Tumsifu